Tana hapa na ujumbe wa Ujerumani ambao uliongozwa na naibu waziri anayehusika na mambo ya uchumi ambaye pia anashughulikia uwekezaji, Bwana Michael, na ujumbe wa Tanzania. Mambo makubwa matatu hapa. Moja ni tulikuwa tunajaribu kuwasilisha kwa Wajerumani ni namna gani nchi yetu chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais tulivyoboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, na tumeonyesha kwamba kwa sasa katika Afrika hii kwa tafiti za kimataifa, sio za kwetu, zinaonyesha kwamba sisi sasa ni nchi ya tatu kwa mazingira mazuri ya uwekezaji baada ya Afrika Kusini na Nigeria. Kwa hivyo mazingira ni mazuri. Tumeonyesha pia jinsi ambavyo mazingira yetu ya kisheria, kisera na kiutumishi yalivyoboreka. Kwa hivyo tumewakaribisha kuja kuwekeza hapa. Lakini la pili, tumejadiliana nao kuhusu maeneo gani hasa ambayo kwa nchi kama Ujerumani wawekezaji wanaweza kuwekeza, na tumeona kwamba maeneo makubwa ni pamoja na swala la nishati jadidifu kwa maana ya renewable energy, kuwekeza katika umeme, kuzalisha umeme wa jua, umeme wa upepo, umeme wa maji na kadhalika. Ili tumeelewana vizuri. Lakini pia tumekubaliana katika maeneo, kwa mfano madini ya kimkakati ambayo yanahitajika sana kwa ajili ya kutengeneza betri. Tumejadiliana pia katika eneo la kuwekeza kwenye kuunganisha magari, hasa magari ya aina ya Volkswagen. Lakini la mwisho tumeona kuna haja ya Tanzania kuchukua nafasi yake katika ukanda wa Afrika na Afrika Mashariki na wakati kwa ujumla, katika swala la kuanza kuwekeza katika viwanda vya kutengeneza magari.
We highly appreciate our president, Mama Samia Suluhu Hassan, for creating Tanzania to be such a lucrative country. It was mentioned that Tanzania is number 3 in investment, but in fact I would say it's number 1, because compared to Nigeria and South Africa, if we compare apple to apple, Tanzania is actually number 1 at the moment to invest in. And to have this type of forums, it only brings us private sector companies to have potential partnerships with foreign companies like Germany, where their technologies are extremely advanced. They're developed countries. We are developing countries, but if we partner together, we can add value, and it's just only better for creating more employment and creating a better future for Tanzanians.